Kama baba yako wa kiroho hatukanwi, mkimbie. Mkimbie. Sio mtumishi wa Mungu wewe. Mtumishi wa Mungu sifa yake ya kwanza ni atukanwe. Kwa sababu asiyesemwa ni msukule, kakaa tu ndani. Nyota haionekani, ndo msukule. Unaona watu wanamshambulia hayati marehemu Prophet TB Joshua. BBC imeenda inamshambulia kweli kweli. Wamechukuliwa watu pale, wamechukuliwa mabinti sijui wadada wale. Kaa chini pale tuna documentary ya TB Joshua. Fanyaje? Amebaka. Alikuwa anatubaka sana, tunatoa mimba, ametoa mimba kanisani, anatubaka ndani ya kanisa. Tupeni basi ushahidi, mnatuletea watu. Tupeni ushahidi wa video au picha. Makalio ya TB Joshua haya hapa. Haya, mgongo wake mweusi huu hapa, shavu lake lina kidude ina alama. Huyu hapa TB Joshua, hamna. Mnatuletea watu. Hivi nabii mkubwa kama yule atafutwe dada tu mmoja mjini hapa Chaumbea au wadangaji hawa, apewe milioni 10. Haendi kuropoka ule ujinga pale. Kwa hiyo itafika hatua siku inavyokwenda, si ndio? Wakati unakuja ambapo itafika hatua sasa watakuwa watu wanapewa fedha. Hivi ni vitu vya kawaida kwa huduma. Kwa hiyo anayemcheka TB Joshua hana akili. Utaenda kwa kila mtu, hata ukifa unaendelea kutesa watu. Hiko ndo kitu cha kweli. Kitu cha uongo kikifa kimekufa. Cha kweli kikifa, hata kikifa kinaendelea kutesa watu. Mnapambana na mtu hayupo. Na wanavyozidi kufanya hivyo ndio wanazidi hivi. Yaani wanazidi kama anakuwa kama yupo vile.